Samaritan Radio 88.3 FM.
Hey, Mama Gomere, leta sosa.
Sosa gani?
Ya ugali bwana.
Hey, leo umeitisha ugali sosa.
Hey, na hii ni unga gani umejua kupika ugali bwana? Ugali ni tamu.
Unga unaitwa Glory King. Glory King. Unaona umesikia ugali ni mtamu, ugali nyororo, ugali laini. Ehe, unga wa Glory King unapatikana kwenye supermarket, maduka, hata kwenye kiosk.
Leo hii mimi na familia yangu lazima tukule Glory King.
Glory King ni unga uliotengezwa kwa kusiaga mahindi na kuchujwa kwa njia ya kipekee ili kukupa ugali laini na nyororo. Unga huu umeidhinishwa na Kenya Bureau of Standards. Ili kupata unga Glory King, piga simu kwa nambari 0724352084 au tembelea maduka yote ya jumla karibu nawe. Unga wa Glory King, fahari ya mama. Unga wa Glory King, bidhaa kutoka Glorious Flames Limited, Emasuli.
Hizi ni habari za Radio Samaritan 88.3 FM.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa 88.3 FM, na ni matumaini yangu kwamba umekuwa na mchana mwangavu, na nakaribisha kwa habari zetu awamu ya saa 9 ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020, japo kifupi. Langu jina Doreen Onyino. Seneta wa zamani wa Machakos Johnson Muthama amejibu madai ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwa amekuwa akimwelekeza njia zisizofaa za kisiasa. Bwana Muthama alikejeli kauli hiyo ya Bwana Musyoka na kusema inamfanya aonekane kuwa mtu asiyeweza kusimama imara anapojiunga na mrengo wa kisiasa. Akijibu kauli ya Bwana Musyoka kuwa alishurutishwa na yeye, yaani Muthama, kujiunga na mrengo wa Raila Odinga mara mbili, seneta huyo wa zamani alisema amefurahi kuwa ametambuliwa kama kigogo wa siasa za Ukambani. Muthama alijitaja kama dume kamili ikiwa ana uwezo wa kumbeba makamu wa rais na kumpeleka pahali ambapo hataki. Alifurahishwa sana na hali kwamba anatambuliwa na Bwana Kalonzo Musyoka kuwa kigogo wa siasa za eneo hilo. Mnamo Ijumaa akiwa nyumbani kwa kigogo wa zamani wa siasa za Ukambani marehemu Mulu Mutisya, Bwana Musyoka alidai kuwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2023 13 samahani na 2017 alishurutishwa na Bwana Muthama kuwa mgombea mwenza wa Bwana Odinga. Bwana Musyoka aliapa kuwa hatakubali Muthama kumshawishi tena kwa kuwa mgombea mwenza wa mtu yeyote. Aliongeza kuwa atafanya uamuzi wake yeye mwenyewe kuhusu hatma ya maisha yake ya kisiasa. Na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama anaendelea kupata nafuu katika boma lake la Tala baada ya kuvuja damu puani siku ya Jumamosi. Muthama alikuwa akiwahutubia waombolezaji wakati wa mazishi ya Henry Masaku Ngei, mwanawe mwanasiasa mkongwe Paul Ngei, huko Mbithi Kangundo, wakati alipoanza kutoka damu kwenye pua. Alikimbizwa hospitalini na kuhudumiwa na maafisa wa afya wa kaunti kabla ya kupelekwa nyumbani kwake kuhudumiwa na daktari wake wa kibinafsi. Jamaa yake mmoja aliambia gazeti moja la humu nchini kwamba Muthama yuko katika hali nzuri na anaendelea na shughuli zake za kawaida nyumbani. Na baadhi ya jamii zilizoshiriki upashaji tohara wakiwemo raia wa taifa la Uganda wanaopatikana katika soko la Buyofu kwenye mpaka wa kaunti ya Bungoma na Busia sasa wanaishi kwa hofu baada ya baadhi ya vijana na wazee kutoka maeneo hayo kuanzisha mchakato wa kuwapasha tohara ya lazima na hadharani. Wakithibitisha kisa cha kwanza katika eneo hilo, naibu wa chief kata ndogo ya Hasoko Evans Sikuku na mwenzake wa Sikinga Wilfred Munyani wamemuungana na kulaani kitendo hicho, huku wakidokeza kuwa hatua itachukuliwa dhidi ya wahusika wa unyanyapaa huo wa kitamaduni. Baadhi ya jamaa za waathiriwa wamekitaja kitendo hicho kuwa ni dhulma, ikizingatiwa familia zao zinawategemea kwa riziki ya kila siku. Hata hivyo, baadhi ya waajiri wa jamaa hao wanasema kuwa wameandikisha hasara kutokana na vitendo hivyo, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kuwachukulia hatua za sheria wahusika. Na chuo kikuu cha Mount Kenya na kile cha Leipzig cha Ujerumani zimeanzisha ufadhili wa wanaosomea uzamili na wale wanaoendesha utafiti katika uzamifu. Kulingana na mpangilio uliopo ni kwamba yeyote anayenuia kupokea ufadhili huo ni sharti awe ni wa umri wa miaka 35 na awe amesajili Rasmi katika mpangilio wa kufanya somo la uzamili. Pia ni lazima awe anaendesha masomo yake katika chuo kinachotambulika rasmi. Ufadhili huo utakuwa wa shilingi 54,000 kwa muda wa miezi mitatu, lakini hakuna kiwango kingine kitakachotolewa kwa kuendesha masomo ya nje. Mpango huo uko wazi hadi leo Jumatatu Agosti tarehe 24 mwaka 2020, na maelezo zaidi yanapatikana katika tovuti ya MKU, yani Mount Kenya University. Na naibu Rais William Ruto amekemea chama cha ODM cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa kutetea waziri wa pesa za kukabiliana na corona. Mnamo Jumamosi, chama cha ODM kupitia katibu mkuu Edwin Sifuna kilimlaumu Dr. Ruto kwa matamshi yake kuhusu kashfa hiyo alipotaka waliohusika kuchukuliwa hatua. Bwana Sifuna pia alilaumu vyombo vya habari akisema kuwa vikiongeza chumvi habari kuhusu sakata hiyo, huku pia akitilia shaka uhalisia wa waliofichua sakata hiyo. Katika ujumbe aliotundika kwenye akaunti yake ya Twitter mnamo Jumapili, Dr. Ruto alifokea na kukejeli ODM kwa kugeuka watetezi wa ufisadi. Ruto katika chapisho lake alisema kuwa msimamo wa waliokuwa upinzani ambao sasa umegeuka kuwa makuhani wa ufisadi wa kujaribu kutetea wizi wa pesa za COVID-19 sio wa kushangaza. Unathibitisha hofu ya Wakenya kwamba upande wao wa handshake haukunuia kutetea maslahi ya raia, lakini ilikuwa nafasi ya kupora aibu. Na katika habari za kimataifa ni kwamba mwanaume wa Afrika Kusini aliyedhaniwa kuwa ndiye mwenye umri mkubwa zaidi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 116. Nyaraka za utambulisho wa Fred Blom zinaonyesha kuwa alizaliwa katika jimbo la Eastern Cape mwezi Mei mwaka 1904, ingawa hilo halikuwahi kuthibitishwa na rekodi za Guinness za dunia, yani Guinness World Record. Alipokuwa kijana mwenye umri wa kubalehe, watu wote wa familia yake walikufa kutokana na janga la mafua, yani Spanish flu, mwaka 1918. Aliishi na kunusurika vita vya kwanza vya dunia pamoja na vita vya mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Bwana Blom ambaye alikuwa mvutaji wa sigara aliambia wanahabari mwaka 2018 kwamba hakuna siri maalum ya kuishi maisha marefu. Bwana Blom aliishi maisha ya kufanya kazi za kawaida ikiwemo kazi ya kilimo katika shamba la babaye, katika shamba na baadaye katika kiwanda cha ujenzi. Alistaafu akiwa na umri wa miaka 80, wa umri wa miaka zaidi ya 80. Familia ya Bwana Blom imesema alikufa kifo cha kawaida mjini Cape Town siku ya Jumamosi. Na kufikia hapo sina budi kutamatisha habari zetu japo kifupi, ikiwa dakika 7 zimepita baada ya saa 9 alasiri, ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tupatane hapo mwendo wa saa 10 alasiri ni kujuza habari hizi na zingine japo kifupi. Langu jina Doreen Onyino. Unapiga kelele.
Hizi ni habari za Radio Samaritan 88.3 FM.
Ukigusa kwa kichwa.